Kama maarifa ni chakula cha ubongo, basi ifanye hekima kuwa kishushio. Karibu Falsafani na Dr. Gunewe.
Naitwa Dr. Godwin Gunewe, karibu Falsafani. Na leo basi naomba nikupe siri ya kufanya mambo nje ya kawaida, outside the normal zone. Unajua heshima, kuthaminiwa, kupata uongozi na mambo mengine yote ni matokeo ya kufanya mambo nje ya kawaida. Unajua kinachofanya watu wengi sana wanashindwa kupata nafasi, wanashindwa kupata uongozi, wanashindwa kupata heshima ni kwa sababu hawafanyi vitu nje ya kawaida. Unajua unapofanya vitu kikawaida, mara zote utazaa matokeo ya kawaida, na hiyo haitakuletea heshima, haitakufanya tofauti na wengine. Kumbuka, kiongozi au mtu wa kipekee anatokana na pale anapofanya vitu nje ya kawaida. Kwa hiyo jifunze wakati wote kuelewa iko nguvu katika kufanya vitu nje ya kawaida, yani outside the normal zone. Unapofanya vitu vya kawaida huwa mara nyingi haviwezi kukuletea matokeo, utaishia kuwa na maisha ya kawaida. Na kwa nini basi watu wengi wanafanya vitu kikawaida? Uwezo ule wao unakuwa wa kawaida sana, ni kwa sababu ya kutokosa yani ile shauku ya kufikiria, reasoning. Unajua unapojizoeza kufanya reasoning, kufikiria, huwa kuna kuzalishia kufanya vitu nje ya kawaida. Kwa mfano, unaweza kufanya utafiti, mageti mengi ya watu wengi utakuta ni rangi nyeusi. Kwa hiyo utakuta rangi zinafanana. Kwa nini watu wanaigiana, wanafanya kawaida? Siku ikitokea mtu akaweka rangi tofauti, atakuwa sio wa kawaida, kwa sababu mwanadamu ana kawaida hivyo. Ukiwa kuna kitu fulani huwa watu wanapenda kukifanya, inakuwa kawaida. Kwa hiyo baadaye ile kawaida inafanya inakuwa haiwezi kuleta matokeo katika jamii. Katika kazi, unapofanya kazi yako nje ya kawaida, ni lazima bosi wako atakupenda. Katika ndoa, unapofanya kama mke mume nje ya kawaida, watu wamezoea kufanya hivi, lakini wanafanya nje ya kawaida, huwa inaleta upekee sana ambao utakusaidia kuweza kuwa wa kipekee na kuletea matokeo makubwa sana. Kwa hiyo noa uwezo wako wa kufikiri ili uweze basi kuzalisha vitu nje ya kawaida. Sasa ukifanya vitu ambavyo wengine hawafanyi, utapata vitu ambavyo wengine hawapati. Mara zote hiyo ni kawaida kabisa. Kwa hiyo kama watu wamezoea kufanya kawaida hii, wewe toka nje ya kawaida, yani manake toka outside the normal zone ili uweze kuwa wa kipekee. Iko hivi, unapofanya vitu nje ya kawaida itakuzalia kitu kinachoitwa uniqueness, utofauti, utakuwa exceptional. Na ukishakuwa na tofauti tayari imekujengea heshima, na ukishajengewa heshima tayari imekujengea kukubalika, na ukishakubalika inakujengea kuwa na wafuasi wengi, followers wengi, na ukishakuwa na wafuasi wengi tayari una wateja, una customers, unaweza ukafanya chochote kile kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukuingizia fedha na kukupa matokeo au kuwa kiongozi. Asante sana.
Kama maarifa ni chakula cha ubongo, basi ifanye hekima kuwa kishushio. Falsafani na Dr. Gunewe.